Kanisa lolote au mtu yeyote asiyeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hilo sio kanisa au huyo sio mwana wa Mungu. Ninataka nizungumze umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mungu ametupa neno lake lipate kutuongoza, na neno lake ndiyo mapenzi yake kabisa. Lakini Yesu anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawakamilisha ninyi, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na hukumu. Leo hii kanisa limemdidimiza Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yupo kuthibitisha neno la Mungu, lakini yako mambo ambayo hayajaandikwa katika neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu anapomwongoza mtu anamkamilisha mtu, kumwambia ya kwamba hiki mwanangu ni dhambi, ili hali wewe ukionapo kuwa halali kwa lojiki zako za kibinadamu na kimtazamo wa dunia, lakini Mungu anakusaidia kukwambia mwanangu, sitamani hiki. Lakini leo hii mambo mengi yanayotendeka katika kanisa au wanayoyatenda watu wanasema si dhambi kwa sababu hayajaandikwa. Lakini vipi uwepo wa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu amekuja kuzungumza zaidi ya Yesu alivyozungumza, na amekuja kuzungumza kwa ukaribu, kutujulisha dhambi ni nini, kutufahamisha dhambi ni ipi. Sasa kwa kutokujua au kwa kutokumpa nafasi Roho Mtakatifu, wengi wamemruhusu shetani kutenda kazi. Kwa nini? Wayatendayo wanadhani ni halali, lakini kumbe si halali according to sheria za Mungu na neno lake na Roho Mtakatifu. Nataka niliambie kanisa na niwaambie ulimwengu na nikuambie wewe unayenisikiliza, tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lolote lisiloongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni sauti inayonena katika kanisa. Roho Mtakatifu ni unabii unaotoka katika kanisa, kulionya kanisa, kuliambia kanisa kwa habari ya 1, 2, 3 ni chema na hiki ni kibaya. Roho Mtakatifu ni msingi wa kanisa, ni msingi wa Mkristo. Na ndio maana wengine wamekubali kuongozwa na sheria zao, wamekubali kuongozwa na katiba zao, wamekubali kuongozwa na wachungaji wao. Lolote wanalolitamka ni halali. Ngoja nikamuulize mchungaji wangu, hivi kweli kufanya hivi ni dhambi? Ni dhambi. Wewe hauna Roho Mtakatifu akuongozaye ndani yako, awezi kukufahamisha na kukujulisha. Na hapa ndipo kilipo kiini cha somo hili, ya kwamba yako mambo ambayo mtu anayatenda yaliyompa uhalali shetani wa kutenda kazi ndani ya maisha yake, hata kama amemwamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye amehesabu kuwa halali, hajakubali kujitiisha chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai ili afundishwe. Liko darasa la Roho Mtakatifu. Na tujapo kuzungumza mambo haya tunaonekana kuwa wajinga. Tujapokuwa wajinga, hatutapotea katika njia ile. Lakini fahamu ya kwamba tumekubali kuonekana wajinga mbele ya macho ya wanadamu, tuonekane hatuna hekima, tuonekane hatuna maarifa. Ndiyo, mambo ya Mungu ndivyo yalivyo, maana hekima ya Mungu sio hekima ya ulimwengu, sio hekima ya watawala wa ulimwengu huu. Kama ingekuwa hekima ya watawala wa ulimwengu huu, wasingemsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.